Moja kwa moja kwenye meza ya spoti ambapo timu ya taifa ya soka ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 iliibuka na ushindi wa 3-1 dhidi ya Talanta Hela katika mechi ya kirafiki iliyochezwa ugani Kasarani hapo jana jioni. Mabao ya Rising Stars yalifungwa mchezaji wa kiungo cha kati Linus Munyao kutoka Rainbow FC, mshambulizi Christopher Koloti wa AFC Leopards na mlinzi Sigmund Maina wa Kariobangi Sharks. Timu hii inajiandaa kwa mashindano ya kitaifa ama ya mataifa manne itakayoanza Ijumaa hii nchini Malawi. Rising Stars itachuana na Zimbabwe kwenye mechi yake ya kwanza ugani Bingu kabla ya kucheza dhidi ya wenyeji Malawi siku ya Jumapili. Waziri wa michezo Ababu Namwamba na rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa walihudhuria mechi hii ya kirafiki.
Now they are gelling into a competitive national team. It's really exciting. It's like planting a fruit tree and starting to see the fruits bud and give the promise of fruits. So this is very exciting. But to say this is the only way to the top, there is no other way. There is no shortcut. There is no magic. The only way to the top is to invest in a robust, deliberate, intentional, structured youth development program with that pipeline going all the way to the grassroots.
And I think that it's the best thing that can happen in terms of football succession and development. At FKF, we are very excited about this. We want to support them. The group going to Spain, the group going to Malawi. This is one pool of players under our coaches. It's a big change for us. And I can only say that let's support them, let's give them support they want. Let's keep doing the job. Doing it once is not enough. You have to do it every time there's a window. In June, we do it again. We do it again in September like that. And then we can see the results thereafter.